Kenya tuna wanasiasa wazuri wanaweza saidia watu, lakini wale watu wameajiri wanawazunguka, wamewatengenezea gate ya kutosaidia wengine. Tuna wanasiasa wazuri wametiwa mafuta, wameitwa, wana roho safi, lakini waliandika secretary, akaandika PA, akaandika assistants, akaandika mtu wa kumsaidia, na huyu mtu akajenga gate ya kiroho, akamdunga shindano ya sumu, akawa hawezi saidia watu wa kwao. Nao wanasiasa wakianguka wanalaumu wananchi. Usilaumu mwananchi, laumu huyu mtu umeandika, kwa maana ndiye amekufungia gate ya kiroho. You have very good ideas. You are very good. Lakini tukiangalia hizo idea uko nazo, kuna watu ambao hatakuelewa kwa sababu kuna spiritual gates na kuna demons zimesimama mahali pale. Hallelujah.
Amen.
Unaongea vizuri, but people will never understand the message. Why? Kwa sababu in the realm of the spirit there are gates ambazo zimefungana. Wewe ulishare vitu nzuri, lakini sisi hatuwezi kumbuka. You have a very good ideas, lakini ni nani atakumbuka? So kitu kama hiki ninataka nikuombee na ninataka niongee. Au wanasiasa mnitafute, tufungue milango ya rohoni na nitawafungulia kwa jina la Yesu.
Amen.
And I'm talking as the prophet of God that it shall happen in the name of Jesus.
Amen.
Naitwa Prophet Stephen Mwangangi and I'm talking to you politician. Najua 2027 mtakujia kura kwetu.